Uwe kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani, kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi, we kivumbi kwenye kivumbi,
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi,
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi,
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu gombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake. Mama na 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 na, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi, We kivumbi
Hivi mapenzi upofu, chizi au kicha, eti mpaka ndugu yake lo inauma.
Uwe kivumbi tifu.
Niambia haraka haraka bwana. Mambo kwa wake za watu hapa. Mambo ya zamani sije tukarudisha tena hapa.
Nimekuita Mzee Toboa, nimeshindwa kuvumilia. Yaani kukana kitu hapa siwezi, nimechoka. Mtoto mpaka rafiki ya umri ule ni mkubwa. Nitavumilia, nitaweka siri mpaka lini? Mimi ninataka nimwambie.
Mama Sabina utakosea, utakosea. Kumbuka yule ni mumeo wa ndoa. Sio wala tule pale. Wewe yule akija kujua kama yule mtoto sio wa kwake, mtoto wangu mimi. Wewe unafikiri hali itakuwaje mtaani hapa?
Ehe, na hii mimi siri nitaka nayo mpaka lini?
Ikifika muda mimi nitakwambia.
Mimi naona ninachelewa. Sababu yule mtoto kuna vitu anakosa kwako. Alafu yule baba mtu anamhudumia lakini sio mtoto wake.
Mimi Sabina najua mwanangu. Najua mwanangu huyu haina shaka, lakini muda wa kujua Sabina bado kwanza. Sabina atajua na huyu mwenyewe huyu atajua vile vile, lakini usiwaambie sasa hivi. Utatafuta matatizo.
Mimi yani nikiona yani mimi nitamwambia bwana.
Usimwambie bwana, wewe nisikilize mimi. Nisikilize mimi mpaka utoe amri kutoka kwangu mimi.
Leo ni siku ya kuenjoy kabisa mimi. Na leo kabisa leo nadhani nyote hamfahamiani. Sasa mimi ndo nimekuwa kama kiungo leo hapa naunganisha. Jamila,
Bi mdogo wangu.
huyu ni ifi yako anaitwa Zawadi ambaye ni mchumba wangu nahitaji naye kufunga ndoa.
Karibu ifi yangu. Nashukuru sana kwa kufahamu ifi yangu.
Asante. Haya, mi pia.
Haya wifi, asante.
Haya.
Zawadi, huyu dada yangu anaitwa Jamila ambaye nilokuambia tupo wawili tu na nampenda sana dada yangu huyu.
Ah, sasa kama mpo wawili vizuri kabisa kupendana.
Jua nini? Kunyweni. Leo mjisikie mpo huru kabisa. Yaani muwe free.
Mimi mwenyewe nimefurahi kama nini yani.
Oh, ntimbulie kumeingia ntume.
Sawa, mimi kama Timbulenge ndio ndani, lakini mimi nasema hivi.
Asalamu alaykum bwana.
Tuheshimiane, tulia wewe. Nakwambia kaa wewe umeamka na mke wangu mimi. Kaa hivyo. Nakuuliza mke kwa nani?
Mkeka wa kwetu.
Wa kwetu. Mimi ulimwekalia siku hata siku moja. Unasema mkeka wa nani? Wa wageni. Mgeni tu huyu.
Mimi nimekuja kutembelea majirani.
Utembele jana unajulani wewe?
Sija kukuta.
Wewe unajua sikiliza wewe. Unasikia wewe mimi nakuheshimu.
Lakini mtu wangu huyu si mgeni.
Mgeni huyu mgeni huyu mgeni huyu. Huyu mgeni mwenyeji huyu. Na wewe kama ukitaka kwa mgeni rasmi ungenifuata mimi. Mimi ndio bwana mwenzio. Unakaa na chuma changu. Mke wangu Lazizi una. Yaani wewe mimi nikitoka basi unajifunza unajibaka. Sasa nakwambia hivi. Nyanyuka.
Eh?
Mtu wangu.
Toka wewe. Kimya, toka. Toka bwana mzee mwenzangu ondoka ondoka.
Basi ameisha bwana.
Ondoka ondoka.
Yameisha, si naondoka.
Ondoka. Ondoka.
Naondoka.
Ondoka. Ondoka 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 ndio toka.
Naondoka bwana. Basi bwana. Basi naondoka.
Ya wewe wapi mimi nakuona hivyo utakula bakora hapa nakwambia.
Basi basi.
Nakwambia kabisa usichefue ondoka.
Bwana basi bwana. Bwana basi bwana.
Wewe na wewe nyumbani. Ndani hadi kelele ndani.
Mama, kama mimi hapa. Mimi mwenyewe nawapenda kama nini?
Yaani mimi nikimkosa movie yao hiyo sijisikii vizuri.
Kama mimi mama, hata mimi pia. Sasa mama, nilikuwa nakwambia kitu. Nataka tuende bichi mimi na Kashirafu.
Jamila, ushaanza kudekadeka.
Hapana mama bwana, mimi nilikuwa nakuomba kwamba tuende bichi. Tutakuwa makini mama.
Jamila, nadhani unaijua vizuri bahari hiyo. Eh? Bahari usiione vile. Bahari ina mambo mengi mwanangu. Naweza nikawaruhusu mkaenda kule tena mkachukua maboya, mkachukua sijui vitu gani, mkaanza kuingia kwenye kati ya bahari, mkaja kuogelea. Bahari mwanangu inaua. Eh? Msipende kuingia ingia baharini.
Mama, si hatuwezi kuogelea sisi.
Unasema kweli?
Eh.
Basi ngoja nimwite kwanza Ashirafu. Ashirafu! Ashirafu!
Naam mama.
Hebu njoo kwanza.
Guluguja.
Ndio kaka.
Mimi nasafiri.
Ndio.
Sawa bwana?
Sawa.
Siku zote ninapopata safari mimi nakuachia majukumu wewe.
Kabisa.
Mdogo wangu bwana Guluguja, mnaelewa kini?
Nakuelewa vizuri sana.
Tuko pamoja kaka?
Kabisa kabisa.
Sasa miaka yote mimi nikitoka mimi nakupa majukumu ya kuangalia nyumba yako hapa.
Kabisa.
Wewe mwenyewe ni shemeji yako na hali kadhalika na watoto.
Sawa sawa.
Sawa bwana?
Kweli kabisa.
Lakini sasa hivi majukumu yatakuwa yamezidi. Yamezidi kwa sababu shemeji yako ameleta balaa hapa kwa mimi. Na balaa hii ameleta mtu aliyoleta zaidi mtu mmoja tutatoboa, unamjua?
Aha. Kama namuona mzee Toboa.
Unamwona?
Aswa.
Yule Toboa nakuagiza wewe Guluguja. Akija hapa
Nilichokuitia. Jamila kashaanza mambo yake. Jamila ameniomba muende bichi. Angalizo. Na waruhusu muende. Ila sitaki mtu aingie kwenye bahari kuogelea. Mara mmejivisha miboya, mara mmefanya hiki na kile. Mmerukaruka kwenye maji. Sipendi. Mkitoka hapa mkienda mtembee ufukwe wa bahari mwanzo mwisho. Na nawapa masaa haya matatu muwe hapa. Mmekaa huko masaa 6 7, nadhani hatutaelewana.
Dada Jamila aking'ang'ania kitu kang'ang'ania wiki nzima hii, bichi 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 bichi. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Ila ongea na mwanao vizuri. Mwambie kabisa tunapokwenda huko bichi, swala la kuogelea halitokuwepo. Ongea naye kabisa wewe aelewe. Maana ni mbishi.
Tumekuelewa mama.
Ah, sawa, ila bwana mwambie bwana akapike bwana. Meja na nyuma kisha nyinyi mnakaa mnaangalia movie bwana.
Jamila, nadhani unamsikia kakako tayari ameshaanza kuumia na njaa. Nenda jikoni, nenda kapike.
Na ufanye haraka huko.
Nimekuelewa bwana.
Mama ni dada unamwendekeza sana yani.
Sasa watoto wenyewe nyinyi nisiwadekeze jamani. Siwadekezi kiubaya. Watoto wenyewe wawili tu kama macho yangu. Sasa nafanyaje? Atapika.
Na movie mimi siipendi, mnapenda kuiangaliaga, siipendi. Ah, mimi na zangu ndani bwana.
Haya, mimi nikiipenda wewe basi, usipoipenda.
kama mimi sipo, shingo yake ile, chukua upanga, shingo yake mali yako.
Ah, imeisha hiyo.
Na ni kama umekamatwa huko wapi polisi wapi, mimi nakuja hapa nakutoa kwa uwezo.
Subiri, subiri kwanza kaka. Yaani yule kabla sijamchinja wala sijachukua uamuzi wote.
Ndio. Sawa sawa.
Kwanza namlegeza. Anapigwa jebu, anapigwa light, afu anatulizwa.
Ndio. Okay.
Yaani anapigwa maigari, anapigwa maashi mpaka analainika.
Unanipa matumaini lakini analalamika.
Ehe, mpaka analainika. Afu akishalainika, mimi najua jinsi gani ya kumfanya sasa.
Msikiliza Guluguja. Mtu mwingi mnamuona yule pate la mtu yule na mtu mzima, lakini anaweza kukuzidi wewe kwa sababu anaweza kulegeza wewe.
Ndio.
Wewe sababu wewe tabu mlevi. Unakunywa sana pombe utalegea wewe sasa, atakulegeza mwisho wake anazidi kuharibu nyumbani mwa nyumba.
Mimi yule aniambi, yule mimi kaka niambi chochote yule. Tena mimi nakwambiaje? Kuanzia kesho naanza kufanya mazoezi mradi nijaze kidari. Kuna mababusa fulani wanakaa katika makasino makubwa, wengine wale kama mtu akikopa mikopo akishindwa kulipa wanatoa vitu nje.
Ndio.
Nataka niwe kidari, niwe mbavu. Basi ndo balaa likamkuta mzee Toboa.
Hapa mdogo wangu unanipa matumaini kweli hapo wewe.
Akanyage aone hapa. Akanyage aone hapa.
Safi.
Mtatajua mimi guruguja au mjusi kafiri.
Mimi umo umo. Yes.
Yaani hizi kazi za ndani hapa zinachosha mume wangu. Maana leo nimechoka hata kufagia uwanja.
Sasa huu uvivu, yani maana yake unanishawishi nikutafutie msichana wa kazi aje. Uone kama litakuja balaa tena.
Huyo msichana wa kazi wa kazi gani? Mimi mwenyewe ninazimudu kazi zangu. Ila leo nakwambia nimechoka kwa sababu nimefanya kazi ndani humo kazi nyingi sana. Na hata hivyo huu mwarobaini nao unachosha mume wangu. Ukianza kunani huko kuchipua basi makorokoro kibao, matunda, majani ndo kama hivyo. Lakini jioni mwenyewe nitaufagia huu. Wala hamna shida.
Jitahidi mke wangu wewe unafagia fagia baba yawe safi. Namna hii panatutukanisha hapa. Na ukitaka nikuletee msichana wa kazi ujue watu huaga wanalaumiana ndani yake.
Inshallah. Nitafagia mwenyewe jioni.
Basi inshallah. Ehe. Hapa nyumbani pako sawa kweli?
Nyumbani shwari. Kama ulipopaacha, umerudi umepakuta vizuri hivyo hivyo.
Mbona naona kimya sana? Haya. Hao watoto wako wapi hao?
Bwana wameanza kunisakama hapa, nakwambia tunataka kwenda bichi, tunakwenda bichi. Yaani kama yule mtoto wako wa kike hasikii hasilani akitaka lake.
Toba.
Bwana wewe, hebu niambie una shida gani na Basabina au magombea nini?
Kwani vipi?
Nauliza maana nimesikia jana kakufukuza vibaya, kakutia aibu pale barazani kwake na fimbo.
Ni kweli alokuambia hajakosea kwa sababu mimi nilipita pale madhumuni ya kwenda kuwasalimia. Yeye sijamkuta. Nimemuuliza nikaambiwa hayupo. Basi mkewe kanitolea mkeka pale, tumekaa tunaongea. Mara si ndo karudi huko. Rudi anamgomeza mkewe. Wewe umesema mkeka wa wageni, huyu mgeni huyu. Nakwambia ondoka bwana. Mimi kama sipo onekana mke wangu hapa nje, sijui gani. Tena nje barazani pale na watu wanapita. Sasa bora hata kama ningenikuta labda niko uani au niko sehemu nyingine yoyote ile ya faraha, ungesema labda huyu labda alikuwa na nia mbaya. Barazani pale. Basi na bwana akanambia ninyanyuke. Nilishangaa, mimi ninyanyuke? Anambia ndio, nakwambia ondoka bwana. Akakunguta uko na yule mkeka ule utafikiri labda anakunguta takataka gani sijui. Nikaondoka. Kwa hiyo nikaona ili jambo mimi kukuhadisia wewe nitakuwa nimehadisia nusu nusu. Nikwambie yule mtu kafanya vile kwa sababu kalewa. Nikwambie kama vile labda kafuta. Nikwambie labda anakisha. Nikaona bora niliache tu lipite. Lakini nilikuwa na hakika kwamba watu wataona. Wewe kakwambia nani?
Wameenda bichi huko.
Nimewakumbuka wanangu ndio. Watu wanasema abiria chunga mzigo wako.
Ni kweli.
Vile vizigo vyangu. Sasa nisipovichunga mimi mwenyewe inakuwaje? Haya, sasa madhira ya bichi, lakini wewe si unayajua? Wale huwa wanapanda gari na zile gari zao wana tabia yao chola chola, mnemba mnemba, mara hivi mara hivi, balaa tupu. Wengine wananing'inia. Wewe huoni kwamba linaweza likatokea lolote la kutokea?
Kumbe wewe ndo wasiwasi yako hiyo.
Kubwa.
Yaani haipo hivyo. Wale wameondoka wawili kama walivyozaliwa. Hakuna cha gari, hakuna cha miluzi, hakuna chochote. Wameenda wao kama wao kwenda kuenjoy wenyewe wamesema.
Ala. Wameenda kuenjoy.
Wameenda kuenjoy.
Sawa sawa. Watoto wetu wanapendana wale.
Sana. Vijitu viwili vitakosaje kupendana?
Basi bwana, tuseme tuombe Mungu tu warudi salama.
Inshallah.
Lakini bahari ndio bahari na mambo ya bichi ndio bichi, na bichi balaa lake mimi nalijua. Sasa kama unasema wamekwenda tu wenyewe kwa wenyewe, hakupanda hizo gari zao za kunesa nesa hizo, basi inshallah Allah wafanyie wepesi waende warudi salama. Na mimi ndio kama hivi nimerudi, kaona mke wangu nikuchukulie chukulie kidogo, nimekununulia epo, nimekununulia viepe kidogo na vizawadi zawadi vingine vitunda vitunda vidogo vidogo.
Na mimi iloepo. Ngoja kwanza tu maana mfuko nimeuweka.
Hebu nipe kwanza tano.
Ushanitajia tunda mume wangu.
Basi inshallah.
Uwe kivumbi tifu kwenye kivumbi tifu.
Mimi nimesikia tu mitaani watu wanakiongelea, sio umepigwa, umefukuzwa, sio umefanywaje. Mimi nikashangaa sana. Nikasema jamani, si rafiki yako yule lakini.
Yule mimi sio akili kawaida ile. Sasa mimi kama nikashindwa kukunani kukwambia kwamba eti ni nusu nusu, nikajua pengine kama bangi basi itamtoka hiyo bangi atarudi katika kawaida. Au kama ndio pombe itamtoka. Lakini kama ndio kishana mwanza, kama si kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, muda wote yule makopo anamuhusu yule ataokota. Sio akili za kawaida zile mke wangu. Lakini haya.
Mama watoto, nimeshamwagiza mimi Guruguja mdogo wangu kuhusu masuala na nimempa jukumu lingine la ziada. Siku zote mimi nafanya safari hapa, naondoka na mwachia mambo ya kawaida tu kwamba naangalia hivi. Lakini sasa hivi nimeongeza la ziada.
Nimempa ziada yake kwamba hapa nimeshamwagiza yule na mzee yule mzee wako yule. Toboa yule. Hapa nimemwambia ukimwona Toboa shingo yake, shingo ya Toboa Maria hiyo. Ndio nakwambia hivyo. Umeelewa?
Lakini mtu wangu mbona unayo nataka wewe matatizo?
Matatizo nini? Matatizo sio nataka wewe hapo.
Kwani mzee Toboa hapa anapokuja anaongea nini cha maana?
Anaongea nini wewe? Kwani unakaa nani kama unajua mimi usitembo kijinga mimi. Umeelewa bwana? Mimi wewe mwanamke nimekupenda wewe mke wangu, huu ndio usingizi wangu, lakini yule simuelewi mimi yule Toboa.
Yule bwana mbona staarabu tu.
Mstaarabu.
Anakuja hapa anatusalimia kama majirani. Hayo unayotaka matatizo.
Matatizo niachie mimi. Naomba sitaki nyumbani hapa asije.
Hivi Mogela, ni unanipenda kweli ama unanitania?
Sabina mpenzi wangu, unataka nikueleze vipi ili uamini kwamba nakupenda? Na unajua fika kwamba mimi sina mwanamke mwingine isipokuwa ni wewe hapo Sabina. Wewe ndo mpenzi wangu na wewe ndo kila kitu nakuhitaji katika maisha yangu. Sasa inakuwaje unaniuliza kwamba eti ninakupenda kweli au nakutania?
Hayo ndo maneno yako. Kila siku Sabina nakupenda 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 nakupenda, ila katika swala la barua umelikalia kimya mpaka leo.
Sasa Sabina mpenzi wangu, unajua wahenga walivyosema kwamba mambo mazuri hayataki haraka, walikuwa wanamaanisha katika hili. Na isitoshe kwamba hili ni jambo la heri. Siwezi nikakurupuka tu mimi nikaja eti nikatoa barua. Kwa hiyo kiukweli mimi nakupenda, tena nakupenda sana, na lazima nitakuoa, na nakuahidi nitaleta barua kwenu.
Ndo naona ushaleta tayari.
Nimempa majukumu mdogo wangu Guruguja. Akikukuta wewe, akija hapa akikukuta wewe, utaanza kula wewe jela pamoja na yule, na yule toka mikufa wewe jela. Ndio kuja kuwatoeni mimi. Nikirudi safari yangu. Nakwambia kabisa. Tena usinichafue. Nakwambia kwa taarifa yako, nakwambia kabisa. Nimeshamwagiza Toboa, Toboa asikanyage hapa. Guruguja naye ana kazi naye na nimempa fungu la pesa. So utakela.
Sawa, nimekuelewa, lakini unanitafutia nini matatizo tu mdogo wako.
Mimi simtafuti, nimeshampa maagizo na wewe ule wako. Haya sasa mlete huyo Toboa wako. Amkute mdogo wangu. Kazi unayo. Umeelewa? Sio tuna macho kama umbana kwenye mtego wewe. Nakwambia kabisa wewe. Uelewe kwamba mimi bwana simtaki aje hapa. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Sasa hapa la ziada hakuna, naomba ukajiandae wewe na mwanao mnisindikize.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Haya, changamka.
Hapana, sina maana hiyo. Mimi nimekuja kwa sababu nimekumisi mpenzi wangu. Na nikikumisi mara nyingi huwa nakuja nikuone. Mimi nakupenda sana Sabina. Hayo yote yanakujaje?
Umenimisi. Ukinimisi ndo unakuja. Ila katika mambo tunaongea katika masuala ya barua najifanya kuyapotezea.
Yaani sijui hata nikueleze vipi ili uniamini. Ila kiukweli mimi nakupenda sana. Na nimekuahidi mimi nitakuoa, nitaleta barua kwenu.
Haya sawa, utaleta. Babako umeongea naye?
Na ndio maana nikakwambia kwamba mambo mazuri hayahitaji haraka. Nikiwa na maana kwamba hata baba yangu mwenyewe sijamueleza hili swala. Kwa hiyo inabidi nikae chini na mzazi wangu nimueleze kwamba anahitaji kumuoa binti anaitwa Sabina. Na kama unavyojua katika tamaduni zetu za Kiafrika kwamba mzazi ndo anashughulikia masuala yote ya ndoa. Kwa hiyo labda nikuahidi tu mpenzi wangu, mimi nitakaa na baba chini, tutaliongea hili swala na tutaleta barua kwenu, sawa?
Basi haya.
Cheka basi kidogo bwana. Toto.
Kwa hiyo unaniahidi?
Nakuahidi mpenzi wangu. Yaani nakupenda sana. Alafu nikwambie kitu? Yaani ukitabasamu mzee najisikia burudani moyoni mwangu.
Nakupenda sana Mogela.
Kweli?
Nakusubiri wewe tu uje nyumbani.
Yaani ondoa shaka kuhusu hilo. Yaani wewe ndo mama la mama. Yaani sijui itakuwaje hiyo siku kwa kweli. Da, basi sawa bwana, unajua tena kumekucha hizi harakati harakati nini na bado kweupe, wanasema biashara mchana jioni mahesabu. Acha mimi nikahangaike hangaike kidogo, sawa?
Basi tena ukienda huko ndo umeenda moja kwa moja nisikuone.
Utaniona bwana, ondoa wasiwasi, sawa? Nakupenda.
Ah, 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 oh, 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 oh.
Ah, vipi?
Salama tu. Nimekuja kuambia kuhusu kesho, mimi si ndo naondoka.
Mama Mogera, kesho wewe safari unaondoka. Lakini sio unatuacha vipi hapa?
Sasa naachaje kivipi jamani?
Kusukula. Au uko hujui kama hapo wewe ukiondoka sisi hapa tunataka tupikiwe. Tutabaki mimi na Mogera, wanaume watupu, tunafanya fanya vipi sasa?
Yaani nyinyi mnajiendekeza kwa hivi nyinyi wanaume wawili mnashindwa kujipikia tu ugali wenu tu, labda wali kidogo tu, watu wawili kujipikia mnashindwa nyinyi. Mpaka imekuwa nikiondoka pia iwe mjadala kwanza tukae tuanze kupanga kujua kula.
Mogera kupika ugali wa watu wawili, sawa, kaanza lini, kajifunza lini, au mambo ya kutaka kuumwa matumbo, kupika ugali mbichi? Au ndio tunakula hotelini? Wewe mke wangu ulikuwa unajua kabisa kama wewe utaondoka. Kwa nini usifanye maandalizi basi hata kumwacha mtu hapa ambaye si atupikie? Ndio itakuwa mambo ya kula hotelini, unakaa unasema mgongoni, maliza haraka tuoshe vyombo tutaka tufunge. Eh?
Jua linawaka. Maana kutoka pa stendi tu mpaka hapa hoi.
Alafu mama, nilisikia mzozo kati yako wewe na baba. Kwani shida nini?
We baba yako utamweza? Baba yako ana wivu. Yaani utu uzima kama ule bado mimi ananionea wivu. Nilikuwa nimekaa pale natoboa. Yeye sijui katoka huko kalopoka huko katukuta pale. Wewe maneno yaliyonitoka. Wewe mimi umeniambia mkeka huu wa wageni. Sasa huyu alokaa hapa mgeni. Toka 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 toka. Kwa nini nisimame huku chochoroni nikae huku chochoroni? We si mgeni huyu, mimi ninaongea naye tu. Unaongea na nini? Toka.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kivumbi na mengi ya kuona kwenye kivumbi, na mengi ya kujifunza mundani. Uenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana. Kivumbi na mengi ya kuona kwenye kivumbi, na mengi ya kujifunza mundani. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu